Kuanzia sasa tunatangaza kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi ni ndugu Mwenga.
Kelele ya kwanza kwa Mwenga wake, kelele ya pili kwa Mwenga wake, kelele ya tatu kwa Mwenga wake.
Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao walikuwa wanaunga mkono upande mwingine. Kawaida yetu ndani ya chama tunakuwa mapande mapande wakati tunagombea nafasi ndani ya chama. Tukishampata mtu mmoja tunaunganika wote, tunarudi kuwa kitu kimoja. Sasa mchakato wa ndani tumeshamaliza, mgombea aliyopatikana ndani ni ndugu Mwenga. Kwa hiyo leo tumekwenda kwa mtendaji kwenda kuchukua fomu ya kugombea.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi nasema kazi imeanza leo, ndivyo sivyo? Ndugu zanguni, mimi sina cha kuwalipa. Mmetoa muda wenu, mmetoa nafsi zenu, mmenipeleka, mmenisubiria hapa asubuhi. Atakayewalipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ombi langu kwenu kuanzia leo hii, tunajua kabisa tunakwenda tarehe 29 mwezi wa 10 kwa ajili ya kwenda kupambana na vyama vingine visivyokuwa CCM. Leo hii ndio siku ya mwanzo wa kampeni zetu za kata ya Chumbageni. Tunaowanadi katika kata ni Mwenga Saidi, Mwenga Saidi, Mwenga Saidi. Tutashinda hatushindi? Ahadi yenu, tutakapopata maelekezo kutoka kwenye kamati yetu ya kata kwamba uzinduzi tutafungua lini na wapi, huo uzinduzi tunataka uwe wa kishindo. Yaani uzinduzi wetu uwe wa hii kata ijue kama mgombea leo anazindua kampeni yake rasmi. Tena wakati huo tayari tushajua mbunge wetu wa jimbo la Tanga mjini atakuwa ni nani. Sawa jamani? Mwisho niseme nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awarudishe salama mlikotoka. Kila ambaye amepungukiwa basi Mungu amuongezee. Pale ambako mimi binafsi nitakuwa nimemuudhi labda kwa kumweka sana hapa, sivyo ambavyo mimi nilikuwa ninataka, isipokuwa Mwenyezi Mungu alitaka muda gani tuanze, muda gani tumalize. Kama hivyo ndivyo basi, nawaombeni sana mnisamehe pale ambapo nimekosea. Na mimi nimewasamehe wote wale ambao tulianza kampeni pamoja, hawakuwa kundi langu, wakanisema vya kunisema. Kuanzia hii leo natamka rasmi, wote nimewasamehe, wote nimewasamehe na wote tuwe kitu. Baada ya kusema hayo, asante sana na.